Mpole, mwenye hekima na mwenye kujali. Kwa nini mpaka sasa hujaoa?
Hilo ndio wazo ambalo naliwaza kila siku kwenye kichwa changu.
Unahisi mimi nastahili kuolewa?
Ndiyo. Kwa nini umeniuliza swali la kimitego kiasi hicho?
Unahisi nastahili kuolewa na mwanaume namna gani?
Mpole, mwenye hekima, lakini pia anayejua kujali.
Furaha ya moyo wangu siku moja nije kuolewa. Sijui utanifikiriaje nikikwambia naomba unioe.
Ha? Wewe ni shemeji yangu, naanzaje kuoa?
Nisamehe Mtomea. Kiukweli mimi sio shemeji yako, kwa sababu Chiko haujui mwili wangu. Babu na bibi yangu wameniambia niolewe kabla hawajafariki. Naomba unioe, nimekupenda.
Sasa kwa nini unalia? Nyamaza basi. Mimi nimekubali nitakuoa.
Umuoe? Umuoe vipi na huyu ni shemeji yako? Ina maana hujui kama huyu ni shemeji yako?
Chiko, toka hapa, sikuhitaji.
Mtomea, wewe ni rafiki yangu tena wa muda mrefu sana. Naomba usimuoe Suzi tafadhali.
Eti nini? Wewe si mwanaume sahihi kwangu. Nimegundua wewe ndo mwanaume atakayenifaa kwenye maisha yangu.
Chiko, nafikiri umemsikia Suzi alichokisema. Mimi nikatae kwa sababu gani?
Hi, Chiko, umerudi?
Si unaniona hapa?
Mbona nijibu kwa ukali sasa?
Nimevurugwa sana. Yaani nilichokiona siamini kabisa macho yangu. Kabla sijafika hapa nilipita kule kwa Mtomea. Nimemkuta Suzi anamlazimisha Mtomea amuoe.
Anamlazimisha amuoe? Kwa hiyo na Mtomea akajibu nini?
Jibu lilikuwa simple sana. Alimkubalia.
Lakini mimi simlaumu Suzi. Mimi nakulaumu wewe, wewe ndo una makosa.
Makosa yangu ni yapi? Nisikilize. Kesho asubuhi naenda kumchukua demu wangu.
Alafu nampeleka wapi?
Kwani mimi naishi wapi? Nitamleta hapa, nitalala naye pale kitandani, na wewe utalala hapa kwenye kiti.
Utajua mwenyewe unaongea vipi na mama yako. Kama mnalala mlale tu. Vitu vingine mpaka mimi niondoke.
Suzi. Suzi. Suzi.
Karibu Chiko.
Mtomea, mimi nimemfuata demu wangu. Sitaki maelezo ya aina yoyote, nimekuja kumchukua.
Huyo hapo. Lakini ugonjwa wake umemrudia. Yaani kwa kifupi amezimia.
Ah, azimie afanye nini, mimi sitaki kuelewa chochote. Sijui unanielewa. Mimi namchukua hivyo hivyo.
Hebu nisikilize basi. Si ungemsubiri basi azinduke alafu utamchukua? Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo nataka nisubiri amke ili akatae kuondoka na mimi, si ndio? Usiniletee habari zako bwana.
Sawa, chukue.
Chiko kulikoni? Mbona mmebana hivyo, anaumwa?
Ana malaria. Nampeleka hospitali.
Halo.
Hey, Mudi.
Niambie kaka.
Vipi, Maza yupo?
Ah, bi mkubwa yupo hapa, ametoka ameenda sokoni.
Okay, sasa sikia. Nakuja na Suzi. Naomba niwekee mazingira sawa hapo.
Ah, basi sawa, haina shida.
Ah, sawa mdogo wangu.
Yupo hivi huyo.
Amezimia.
Amezimia? Sasa mbona umemchukua hivyo hivyo?
Kwa hiyo ulitaka nimwache au?
Kwa hiyo kinachofuata baada ya hiki?
Namsubiri azinduke ili nimweleze.
Unatambua fika kuwa bi mkubwa ana tabia kuingia mara kwa mara humu ndani. Wazo langu ni bora ungeenda kumwambia kabla yeye hajagundua kuwa humu ndani kuna mgeni.
Wewe una wazimu nini? Nimweleze bi mkubwa ili iweje? Nitamweleza hivyo akishazinduka huyo.
Sawa bana. Haina shida.